Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wanasema mmejaza wazee wa ulanguzi.
Tumefanyaje?
Mmejaza wazee wa ulanguzi.
Tumejaza sisi, tumewajazia wale kule. Walanguzi si tumewajazia kule. Nini kwanza? Unazungumzia nini?
Sisi si haja mmesema nyewe walanguzi.
Sisi hatulangui. Wewe ngoja kesho uone kama kafa shoga. Hapo kesho utaona patakavyokuwa. Leo si umeona palivyokuwa?
Ndio.
Sisi si walanguzi. Watu wamejaa wajajaa.
Wamejaa.
Ndo Simba. Wewe ukuona ile clip yake ananungunika, anaomba huku analia.
Nimeiona.
Anawaambia wananchi mnisaidie, mnanizalilisha, mnafedheheka.
Ndio.
Ukusikia we?
Nimesikia.
Sasa Ahmed Ally ushamuona analalamika na fedheheka na azilika, ushamuona?
Naam.
Hakuna. Hii ndo Simba.
Mzaramo, leo tumemwona Ahmed Ally ameingia na nguo za Kimasai. Watu wakaanza kutafsiri, wajuzi wa mambo wakasema mwanaume wa Kimasai huwa ana mavazi yale. Yule bwana mkubwa aliwahi kuvaa mavazi ya Kimasai yale anavaa mwanamke wa Kimasai. Una comment yoyote kwa mavazi ya Ahmed Ally ya leo ya Kimasai?
Yule ujue tumsamehe kwa sababu alikuwa hakujua na alivyojua hajayarudia tena. Kama unajua, kwa sababu alidiriki kusema mpaka ndio kabila yake ya Kimasai.
Kumbe alikuwa hajui.
Yes, sijui upande wa bibi mzaa, sijui nani kichuguu, sijui nini nini, ni Mmasai. Kwa hiyo akaja na ile staili, kumbe mwisho wa siku kumbe ile wanavaa mitetea, mijogoo hawavai ile, kama unakumbuka. Kwa hiyo sisi wabunifu, Ahmed kaja na ubunifu, lakini niseme kwa dhati kabisa ya moyo wangu, niwashukuru sana mashabiki wenzangu, niwashukuru sana wanachama wenzangu wa Simba, wamejitoa kwa hali na mali. Matawi yote yaliyokuwa mikoani yamekuja. Leo nimekaa nimeona wale wekundu wa boda kule Tunduma wameleta gari zaidi ya 5, lakini nimekaa mji mkuu Dodoma nimeona gari zaidi ya 6. Jana tumeangalia Mbeya kule kwa Jamafinga wapi gari zimetoka zaidi ya 16. Kiukweli tuwashukuru sana, tushukuru sana mashabiki wa Simba, wanapenda timu yao. Tumetoka kwenye hali ngumu sana, lakini naamini kila mshabiki aliyokuja leo humu kuangalia hakujuta, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya vitu unatakiwa kuviona alafu unasema hivi vya kimpira. Kuna wachezaji wanakupa kila kitu. Kwa hiyo naangalia tarehe 8, la haula wala quwwata.
Debora Mavambo.
Tarehe 8, tarehe 8 itakuwa balaa, kwa sababu naangalia zile winga, maana yule Charles Edwin Balua yule nadhani anaweza kuja dakika 20 za mwisho au 30 za mwisho.
Debora Mavambo.
Lakini ukiangalia huku winga Joshua Mutale, alafu huku Jean Charles Ahoua anakuwa huku pale ndani Debora, alafu pale unamkuta Agostino Akajofa, huku hakuna noma, kule unamkuta Kevin Kijili, Kevin Babu Kijili. Kwa sababu unamwangalia Kijili akiwa anakuja, kwa sababu na hakika kabisa huku atakuwa mgonjwa wa nyonga, alafu atakuwa huku yule miguu mibovu. Kwa hiyo fullback ya kushoto yule mgonjwa wa nyonga walokuwa wanamsifia anaitwa nani mpya yule wa kwao, huku mgonjwa wa nyonga.
Mgonjwa nyoka ndo nani? Boka.
Sisemi mimi, amesema msemaji wao anaumwa nyonga, au hujasikia? Huku mgonjwa wa nyonga, alafu huku unamkuta yule mguu mibovu.
Jeshi. Wanamuita jeshi.
Miguu mibovu. Sasa jeshi si alikuwa huko. Sasa hivi si unaona trip shamba, trip gereji, trip shamba, trip gereji. Sasa unapomwangalia yule Mutale, Joshua Mutale, na hapo ndo vari ipo. Si atakuwa kila wakati kama refa nani tuta pale. Kule Barua utaona anakuwa, lakini unamwangalia Kevin Kijili anavyoingia ndani bwana, itakuwa balaa.
Tarehe 8.
Umeona kabisa Agostino Akajefa anapiga mle mpira mwezi, anapiga ndani, anachukua kule, anapiga pale pale. Pale Debora ndo umwambii kitu. Kaingia tu kwanza kasakafiania, wana Simba wote wakainuka. Alivyoingia tu kwanza kasafisha nyota kabisa. Bwana ngoja nifanye hivi watu wainuke. Umeona? Kwa hiyo tumekuja na staili ya tofauti, lakini nimekaa leo kocha akafanya surprise kubwa. Hii sio mimi na wanasimba wote wameona. Amemchukua yule David Kameta Duchu akampa kiungo pale chini, kiungo wa chini. Ulikuwa unamuona anavyopiga pasi, anachukua hapa, anapiga, anahama kwenye mashimo, mpira uko kule, unamuona naye kashafika huku, anao tena. Kila mchezaji sasa hivi hakuna uvivu hapo. Watumishi wale, watumishi hewa hakuna Simba baba. Watumishi hewa hakuna.
Wakina Manula.
Kwa sababu naangalia wewe ukikaa ukiangalia zile beki hapo nimekutajia wale, nimemwacha Mohamed Hussein, nimemwacha Shomari Kapombe. Sasa unadhania yule wanaomsema mguu mmoja kama fisi atapita au ndo hana nafasi ya kucheza?
Mmoja kama fisi nani?
Sio anasemaga Chama mguu mmoja kama fisi alivyokuwa kwetu. Akitembea lazima akengendue.
Sasa yuko fresh.
Yuko fresh vipi bwana? Kudendegua kaacha.
Hajaacha vile vile anatembea.
Rafiki yako Mchome Mapovu, mwambie hapa hakuna supu, hakuna nini, tumejaa kwa nguvu zetu wenyewe na tunaipenda sana Simba yetu.
Mchome sio rafiki yangu.
Sisi ndo Simba bla Simba sokuku na Simba nyatiwi Sadede chumvi ya mawe.
Simba sio kuku. Debora Fernandes Mavambo, nakupa dakika 2 umzungumzie.
Kama kawaida Ali Paguti, Ali Paguti, Ali Paguti, malizia aka Ali Paguti.
AKA mama yangu Alpagut ndo nini manake?
Ali Paguti. Kwa wale ambao wanafuatilia mipicha Alipasra, unajua Ali Paguti ni mtu wa aina gani. Yuko ugenini na yuko na nyumbani kwao. Awali yote kwa wote, kwanza Isaa Dede chumvi ya mawe, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ndugu yako sahibu yako kipenzi, sasa hivi tena ubalozi umeongezeka, sasa hivi niko balozi wa Munio Petrol Station. Kazi yetu sisi tunamwaga wese tupasi na shaka na yote na Lampard Electronic, maisha safi kakaangu Isaa Dede chumvi ya mawe.
Kama Simba Sports ya msimu huu.
Wewe si umenikimbia kakaangu Isaa Dede chumvi ya mawe. Dinya dinyala ubaya ubwela. Kaka, tangu nimeanza kupata akili zangu timamu sijai kuiona Simba kama hii. Hii Simba unaposikia ubaya ubwela kweli ndio huu ubaya ubwela.
Utofauti wake nini na hizo Simba zilizopita?
Umri, wachezaji wengi wana umri mdogo alafu wana mili mikubwa, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball brain, wana ball feed, wana ball food, alafu wana ball speed.
Ball food hiyo inasaidia nini uwanjani?
Afya njema, afya njema. Na wana ball speed. Kwa wale ambao washaye kupanda ile treni yetu ile ya SGR, ndio speed ya wana Simba Sports sasa hivi kakaangu. Timu imenifurahisha kupita maelezo. Sherehe yetu imekwenda kamili gado, imekwenda taratibu tulizotarajia ndio vile vile. Isaa Dede chumvi ya mawe. Awali yote namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana sana wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club. Wameonyesha ukubwa wa timu yetu ya Simba Sports leo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Tulikuwa wengi, tumeenjoy, tumefurahi ile kisawasawa.
Simba Ulaya, Simba inapiga sana pasi afu za haraka haraka.
Isaa Dede chumvi ya mawe.
Mimi nimeshindwa kuhesabu kwa haraka haraka zilikuwa kama ngapi, maana zinapiga pasi sana za haraka haraka hasa katika kipindi cha pili.
Leo zimezidi. Pasi zilikuwa milioni 985 Isaa Dede chini ya chumvi ya mawe. Pasi milioni 985 Isaa Dede chumvi ya mawe. Nimehesabu mpaka kichwa kimeniuma. Hapa nilipo penyewe kichwa yani kinafanya mweku mweku, siamini. Pasi za spidi, pasi na umri, umri unaruhusu. Awali yote kwa kweli namshukuru sana sana mwekezaji wetu, ametutendea haki wana Simba. Miaka yote alikuwa anaita ubabaifu katika usajili, lakini mwaka huu Mo ameamua kufanya usajili wa Kufuru bin Dadi, usajili wa amechefukwa, usajili kwa kweli wa kitisho, kana kwamba hata timu zingine zitakuwa ziji uwanjani sema bwana, bora Simba achukue pointi 3 na magoli 3.
Amekasirika.
Isaa Dede tunakwenda kuwadhalilisha watu. Na hivi VAR ipo, video assistant referee ipo.
Mnafanyaje?
Isaa Dede chumvi ya mawe. Tumecheza na timu inayocheza klabu bingwa Afrika. Unalijua hilo?
Ndio.
Unalijua?
Nalijua.
Unalijua hii kwamba inacheza klabu bingwa Afrika? Unajua eh? Isaa Dede, sisi tuko nafasi ya ngapi?
Naelewa.
Tuko nafasi ya 3, tunacheza shirikisho. Tumecheza na timu ambayo inacheza klabu bingwa. Leo ndio imejizilisha. Mafuta wapi na maji wapi kaka Isaa Dede?
Na tarehe 8 si mtacheza na ligi ya mabingwa tena?
Ndio maana yake Isaa Dede, ndio maana yake Isaa Dede. Tuko kamili gado Isaa Dede. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza hata zile kosa kosa hazikuwa kama kipindi kile cha nyuma. Hii timu hii nyingine ni nyingine kabisa, ni nyingine kabisa Isaa Dede chumvi ya mawe.
Wanasema yule steka wa bwana kaanza na gundu.
Nani?
Mukwala.
Tekniki ya mchezo ile Isaa Dede chumvi ya mawe. Tungefunga goli la penalti, unajua tena watoto wa binamu wangesema oh, goli lenyewe la penalti. Tukamwambia makusudi gongesha nguzo, kagongesha nondo Isaa Dede. Tumefunga magoli clear. Yule hatari SH47 ile silaha hatari, ana nguvu, ana speed ya hatari. Isaa Dede. Yani hapa nilipo na furaha ya ajabu, furaha ambayo iliupitiliza.